Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ chama la wana. Leo tukiwa na story ambayo inadhiri kuhappen kinoma kinoma wiki nzima hii ambayo inamhusu mwanamuziki na mrembo wa mziki wa Bongo Flava Gigy Money. Ni moja kati ya mwanadada ambaye wiki hii ameingia kwenye masuala mengi sana baada ya picha zake ambazo alikuwa akizionekana kuziposti Instagram ambazo zilikuwa zikimhusu yeye na mtu ambaye amezaa naye.
Ndio.
Imekuwa ni kipindi ambacho Gigy Money kama kuna vitu fulani ambavyo anakuwa anavitoa ambavyo kama watu fulani wanamdisi vibaya hivyo kutokana na vitu ambavyo vinatokea kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Yeah, of course kweli hiyo ni kweli kwa sababu unajua mapenzi ya mastaa bwana, sija la si tuseme yanakuaga vipi bora. Kwa sababu unaweza ukasikia leo wameachana, ukasikia tena leo wamerudiana. Yaani hapo yani anakuwa haeleweki kabisa yani.
Tukumbuke mwaka jana mapema tu ni kwamba ilisemekana mahusiano ya Gigy Money na mpenzi ambaye alizaa naye mtoto kwamba wameachana. Na issue ambayo watu wengi wakaja kudhani kama itakuwa ni kweli kama wameachana hivi baada ya yule jamaa kwenda kuwa na mahusiano mengine. Kumbuka yule jamaa ni Mnigeria, kwenda kuwa na mahusiano mengine Nigeria, lakini baada ya kusemekana kuwa yuko na mahusiano mengine Nigeria, yule msichana ambaye alikuwa naye kule kuna vitu akawa anaposti vitu fulani kama kuwa anamchamba hivi Gigy Money. Kwa hiyo wakaanza kuponda na pondana sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi watu wanakuja kumuona Gigy Money tena mahusiano na yule mchizi. Watu hawaelewi kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea.
Hawaelewi.
Yeah.
Unajua kwa mfano kama wewe ukaambiwa hivi, bwana mimi na demu wangu au na mwanamke wangu ambaye nampenda.
Yeah. Yeah.
Leo tumekosana nikaja kukuomba ushauri au sio?
Yeah.
Bwana mimi nifanyaje huyu naona ananifanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mfano kama wewe jibu la kwanza kunishauri ni utaniambiaje?
Mimi nitakwambia mfuate tu mkaeke mambo yenu sawa.
Sasa unaweza ukakuta mtu anakwambia bwana huyo kama unamuona hivyo wewe achana naye tu, umeona? Kumbe hajui kitu gani mna hisia zipi za mapenzi kati ya nyinyi wawili, kwa sababu unajua mapenzi sio ya watu.
Yeah. Yeah, kwani
Mapenzi ni yenu wawili, umeona?
yeah.
Ni hisia zenu wenyewe, kwa sababu unaweza ukasema mbona wale jamaa wameachana alafu wamerudiana.
Yeah.
Ni wao, ni hisia zao.
Yeah.
Na ndio maana kuna kile kipindi ambacho Gigy Money aliachana na mewe, alikuwa na posti sana kwenye picha kama anahuzunika sana.
Yeah. Yeah.
Alafu unajua kuna baadhi ya watu wakawa wanaangusha ma comment sana pale chini. Kumbe bwana kuna mambo mengine akawa anafichuka kwamba Gigy Money ndo alikuwa anahudumia kila kitu.
Yeah, ndio.
Umeona? Gigy Money ndo alikuwa yeye ndo ana take responsibility kila kitu pale nyumbani, kumhudumia hadi yule mwanaume anamhudumia. Umeona?
Yeah, ndio.
Na vitu hivyo viliongelewa sana kwa mitandao ya kijamii. Umeona? Na Gigy Money alikuwa ana post picha kama yani yuko yani yupo hayupo normal.
Kwa hiyo Gigy Money mzee ana kibenteni.
Umeona? Yeah. Sijajua.
Mzee wewe funguka funguka.
Gigy Money kibenteni. Masa mimi sijajua mapenzi yao kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii bwana ni vitu ambavyo huwa vina sometimes vinaweza vikawa vya kweli au sio vya kweli. Umeona?
Lakini bwana yule jamaa Nigeria bwana, na Nigeria wanasemekana wako vizuri bwana kwa mambo yetu ya.
Ala kupiga ndumba mpaka unakuona
Sije kana yetu kafanyiwa vitu vyetu.
kafanyiwa vitu vitu.
Yeah.
Lakini sijajua sasa ndani kabisa kiundani kuna nini hapa.
Yeah.
Maana vitu vingi sana vilikuwa vina trend kumhusu Gigy Money kwamba yule boy yule bwana yani Gigy Money ndo anamhudumia kwa kila kitu.
Yeah. Yeah. Nakumbuka picha ya post ya kwanza ambayo alipost ilikuwa ni 3 days ambayo ilipita, alipost picha akiwa na huyu jamaa, lakini pia baada ya hapo kuna picha nyingine ambazo zilikuwa zikimuonyesha Gigy Money akipiga akiwa kama anawachamba watu fulani hivi ambao wanakuwa wanaingilia kwa mambo yake, mahusiano yake na maisha yake.
Ndio. Wanaingilia mahusiano.
Nakumbuka ilikuwa ni siku mbili zilizopita Gigy Money aliposti picha, aliandika, sina adabu na sitaki kuwa nayo, sina rafiki na sitaki kuwa nao, nina maadui na ninaishi nao, maadui zangu wengi wana vitambi, ngoja tu niwape dawa.
Kwa hiyo wana vitambi,
Bwana
unajua mwanamke anachamba sana huyu hapa.
hatari sana.
Au kama unamfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni mtu mmoja ambaye kwanza Gigy Money unajua akakulia Uswahilini yani. Kwa yale maneno yote ya Kiswahili yale anayo bora.
Yeah, I'm sorry.
Kwa hiyo yani yeye jino kwa jino yani.
Hatari. Yeah.
Ukimfanyizia anakuchamba, ukinani yani yeye ndio alivyo yani.
Yeah. Lakini ni uendelezo pia. Siku hiyo hiyo aliposti picha nyingine ambayo aliandika, sasa kwa wanaoponda mahusiano yangu unataka nitembee na nani?
Baba yako au mumeo? Kila mtu anamtue.
Yeah.
Sasa hivi dunia imejaa jamani, hamna budi kutoa sapoti yenu ya dhati, kwani siimbi maisha yangu, naimba mziki. Maneno haya.
Anaimba mziki au sio?
Yeah, kwa hiyo
Unajua hapo kawalenga sana watu ambao walikuwa wanaongea ongea sana kuhusu mahusiano yake, umeona?
yeah.
Kwa sababu GIGY Money alipoachana na boy wake, kuna watu wengi sana walianza kumsema sana kwa mitandao ya kijamii. Umeona? Oh, mwache tu. Kuna watu wengine walikuwa wanamwambia maneno kama hayo. Mwache kwanza, wa nini hakuna nini chochote. Umeona? Kuna wengine mpaka wana comment kwamba wewe huyo umempendea nini? Mbona hana kitu lakini still bado nampenda. Umeona? Watu walikuwa wanamwambia maneno kama hayo. Kama nilivyokuambia mwanzo, unajua bwana, ukiwa na mpenzi wako au sio, mkaivana fresh, labda ikaje ikatokea tu matatizo ya kutokuelewana, ya sitofahamu, umeona? Na ukaja wewe ukashauri kwamba nyie mbona msimuachane tu, kuona kuwa umekosea, kwa sababu unajua hisia zao ni wao wawili, umeona? Kwa sababu huwezi jua siku mbili tatu wanarudiana, wewe utakuwa katika hali gani ambao uliwashauri waachane.
Yeah, lakini katika post ambayo nilikusomea hapa ni kwamba wapo baadhi ya watu ambao walikuja ku comment.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja alikuja ku comment anaitwa Queen Vera, akasema kuwa ukitaka usipondwe GIGY Money, jifunze kuficha mahusiano yako shimoni.
Hivi hicho nacho nakizungumziaje? Kuficha mahusiano.
Yeah, hicho nacho pia ni kitu poa sana kuficha mahusiano, ni hadi watu wengi sana wasije wakanani vitu kama hivi ambavyo vinakuja kutokea sasa hivi.
Yeah. Yeah, of course kweli unajua mahusiano ni baina ya watu wawili. Umeona? Sasa kwa mfano kama wewe ni kioo cha jamii na GIGY Money ni kioo cha jamii, au sio? Na leo na posti umeachana, unalia kwenye mitandao ya kijamii, umeona?
Yeah.
Lakini tena tunakaa siku mbili tatu unaposti tena umerudiana na boy wako. Kwa hiyo wewe hapo ni nini hapo unaweza ukaona? Yaani mahusiano ni kitu fulani hivi, yani inabidi uweke private sana.
Lakini kuna mwingine alikuja akasema kuwa ana furaha sana dada Mnigeria kurudi nyumbani. GIGY Money naye akaja akacomment akamwambia unatulipia kodi. Hello.
Ni hatari eh? Ndo maneno hayo bwana, ndo michambo hiyo ya GIGY Money. GIGY Money unajua ni mtu ambaye ni Mswahili sana yani.
Yeah.
Yaani kwa hiyo yani ukinani tu, yani ukimwambia tu neno lolote yani anakujibu hapo hapo yani bila hata kufikiria.
Lakini dada yetu bwana anaonekana kama kadata sana kwa mshikaji.
Kadata, yeah.
Yaani ukiangalia kwa mahusiano unaona kabisa dada yetu bwana kama watu ambao wanasema kama dada yetu kaingia mazima mazima.
Na hizi picha zinazopostiwa siku hizi yani ni picha fulani hivi yani. Ni picha fulani hivi yani kuonekana kwamba yani wapo kwenye relation nzito yani sasa hivi sio kama mwanzo.
Yeah, bwana hatari sana.
Na ya na ndivyo ilivyo mzee.
Hapo hapa kaposti, kuna posti nyingine aliposti ameandika tu Mike, Mike huyo ndio yule jamaa wake.
Yeah, okay.
Akwambia Mike leo hamna kuposti kulala. Yaani leo hamna kuposti kulala.
Kulala.
Yaani
Alafu sasa hiyo picha yenyewe ilopostiwa baba.
tuposti kesho. Hello. Yaani hatari sana.
Picha yenyewe ilopostiwa baba. Ah, huyu ndio GIGY Money kweli yani Gigi Pesa.
Bana.
Anakuambia yeye pesa tu, pesa Gigi Pesa au sio?
Yeah.
Lakini sasa katekwa na mwanaume wa Kinigeria. Katekwa, katekwa, katekwa hadi.
Yeah, lakini GIGY Money kama kwenye game katulia sasa hivi tunaona mambo haya tu.
Yaani yeah.
Kwenye mziki hatumuelewi sasa hivi.
Akatulia. Sasa kwani GIGY Money anaimba peke yake au kuna issue gani nyingine anafanya?
Bwana mimi hata sielewi kwa sababu naona hizi bata hizi na huyu jamaa hizi vitu ambavyo anaendelea kuvifanya fanya.
Hapana, maana GIGY Money mara tumuone Oman, muone mara tumuone wapi, muone mara Dubai.
Yeah. Yeah.
Kwa labda ni mfanya biashara. Anafanya biashara zake tofauti tofauti, labda hicho kitu ninachofanya.
Yeah.
Lakini kwenye swala la muziki hatumsikii sana akitoa ngoma.
Yeah. Sasa utamsikiaje wakati katekwa?
Umeona? Yupo kwenye mahaba mazito. Maybe alafu chengine labda mambo ya familia yamemkeep busy kwa sababu unajua familia ukiwa mama lazima uangalie na familia kwa upande mwingine, umeona? Kwa hiyo familia ni moja kitu ambacho tena inaweza ikakukeep busy sana. Na tumeona kuna wasanii wengi baada tu ya kuzaa wanakuwa na busy sana na familia zao.
Yeah.
Umeona? Yeah.
Na. Bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya sasa Instagram ya GIGY Money kuonesha kuposti picha ambazo kama kuna vitu fulani ambavyo anaziandika caption fulani, akiposti picha akiwa na mtu wake ambaye ni baba wa mtoto wake.
Mimi ningependa tu kusema mzee hivi.
Yeah.
Watu waache kufuatilia mapenzi ya watu.
Sasa unajua kitu kingine kinakuja hapa unafuatia kwa sababu gani? Kipindi mnatengana ulikuwa unakichafua pia kwa mitandao ya kijamii na ukiongea maneno ambayo yalikuwa sio sio. Kwa hiyo watu wao wao wanakuja kukurudia kwa mara ya pili kwa sababu kipindi kile ulikuwa kuna vitu unaviposti vingine ambavyo ulikuwa unamuongelea mbaya labda jamaa.
Kwa hiyo hapo issue nini? Ni kuweka private au? Ni kuweka private.
Issue ni kuweka private tu watu wasiweze kujua mahusiano yako.
Kwa mfano kama wewe ushawahi kumposti baby wako hata siku moja.
Hai bwana kwanza hata sifikirii hicho kitu.
Bwana unajua au nini au mbaya nini?
Hamna, unajua
Maana sometimes unaweza unashindwa kumposti bai wako, kumbe hatari hatari yani.
hapana, mimi mtu wangu ni mzuri sana, pendi sana, lakini bado sija.
Kwani wewe unaangalia nini hasa kwa bai wako yani ili uweze kumkubali? Unaangalia nini hasa?
Kila mtu kuna kitu ambacho anakiangalia, lakini kikubwa ni kwamba watu wametofautiana. So unajua kuna mtu ambaye hawezi kuweka mahusiano yake wazi na kuna mwingine anapenda kuweka mahusiano yake wazi. Lakini kwa mimi hapa Ngovi Zedoni mnyama mkali, hapana bwana.
Au kweli nikuulize swali la kizushi moja. Kitu gani hasa ambao unachekiangalia wewe kweli huyu hapa anastahili kuwa naye mimi hapa?
Kikubwa kwanza mtu ambacho unastahili. Unajua ndio maana nikakwambia hivi, kila mwanaume anakuwa na vigezo vyake pale ambapo anamuingilia mwanamke.
Yeah, okay, ndio.
Kwa mwingine atapenda upole, mwingine atapenda labda yani vitu fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi binadamu tunatofautiana. Kuna kitu naweza mimi nikakipenda sana kwa msichana mpaka nikawa naye, lakini kuna wewe hicho kitu ambacho nimekipenda mimi wewe usikubali yani hicho kitu.
Vipi kuhusu face? Yaani sura.
Sura. Sura ndio jambo la msingi kwa sababu sura pia ni
Kuna mtu mwingine anasema kwamba mapenzi ni hisia.
Asikwambie mtu. Huo ni bwana da GIGY MONEY huwa na kinachombeba sasa hivi nini? Ya GIGY MONEY sasa hivi kinachombeba sura.
Ni hatari. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe kitu ambacho unaangalia sura na nini?
Hapana, unajua kikubwa kwanza watu wanasema kwanza tabia afu muendane.
Yeah. Yeah.
Sura ni kitu ambacho kinakuja kunogeza. Kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini imeandika kwa mwanamke ni pambo la nyumba.
Yeah, okay. Isha nani kwamba wanaume ni kutawala au sio?
Yaani mwanamke ni kama pambo. Yaani umetoka zako huko kazini, umekuvuruga ofisini, una mahasira yako, ukishika ukiingia ndani.
Yeah. Yeah. Fika tu pale.
Yaani ukiona kitu tu sura inavyokuvutia.
Mwenye una nani mwenye.
Yaani unashangaa yaani kama.
Na kuna kabla hujaendelea kuna clip moja niliona jamaa katoka kazini au kuna jamaa mmoja alitoka kazini, umeona? Kafika pale nyumbani kamkuta mke wake, sijui alimuuzi nini. Kaanza kumfokea mke wake bila hata salamu nini, kaanza sasa
Basi ukiona hivyo basi sura ilimtisha.
mwanamke, ngoja nikwambie. Sasa mwanamke alichokifanya kabla ya kuona hivyo, akamfuata kwanza, akampiga kisi la kwanza. Jamaa akanywea pale pale. Kwa hiyo yani mwanamke ni mtu fulani hivi yani anastahili sana heshima zake. Umeona, kwa sababu sometimes unaweza ukawa na hasira nyingi. Umeona eh? Unaweza ukawa hasira nyingi, umeruziwa huko njiani au mtu toka kukanyaga kukuchafua ukawa umeuzika. Lakini ukifika tu nyumbani hasira zote zinaisha.
Basi ndio maana yule jamaa akarudi kwa GIGY MONEY.
Yeah, ndio hivyo.
Hasira zimeisha na akambwaga Mnigeria mwenzie huko karudi kwa dada yetu. Dada yetu naye anaonekana kuna vitu ambavyo anaviweza.
Yeah.
Fundi.
Fundi au sio? Fundi anaonekana fundi GIGY MONEY.
Yeah.
Kwanza unaonaje GIGY MONEY jinsi alivyo?
Dai bwana, GIGY MONEY yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri, GIGY MONEY yuko vizuri jamani. Kwa sababu na ndio maana pia jamaa ana ule uthubutu wa kuhama Nigeria kuja kukaa Bongo.
Hachomoi yule hancho. Yeah, kuja kukaa Bongo.
Umeona?
Yeah.
Bila hivyo mwanangu huwezi kunihamisha kiasala sala tu.
Ah, ni ngumu sana, ni ngumu.
Haiwezekani.
Ni vigumu sana mzee. Yeah.
Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, hizi tulikuwa tukuletea tu info ambazo zinaendelea juu ya mahusiano ya GIGY MONEY. Ni mtu ambaye ameonekana sasa hivi kuja moto sana na mshikaji ambaye waliwahi kutengana na wakasadikika kuwa hawako pamoja, na mshikaji akawa yuko na mahusiano yake huko Nigeria, na GIGY MONEY tukimuona akiwa anapiga mbishe zake zingine huko Bongo Tanzania. Sasa inavyosemekana kama hivi na mipicha ambayo tunaiona kwenye Instagram tunaona kama watu wamerudiana hivi, lakini kurudiana tu mapicha tunaona wanapiga na captions zinaandikwa za hatari hatari, kama kuna michambo fulani ambayo inaandikwa kwenda sehemu za watu ambao wanataka kuingilia na kuvuruga mahusiano ya watu hivi. Ukumbuke bwana, Waswahili wanakuambia kuwa wawili wakigombana wewe shika jembe ukalime. Kwa hiyo kama kuna watu ambao GIGY MONEY ambao Walizinguana kipindi hicho na mtu wake, na kuna watu wakaingiza ingiza tu vitu fulani, maneno maneno fulani, kama mshikaji asije akarudiana tena na nani, labda vijembe hivyo vinaenda kwa wale ambao walitaka kulibomoa hivyo, na ndio maana Gigy Money kama anakuwa anachimba chimba hivi, na moja ya caption zake ambazo anaziandika anakuambia kuwa yeye hana rafiki na hataki kuwa nao. Kwa hiyo yeye rafiki yake ni Mike, baba wa mtoto wake ambao wamezaa naye. Sasa hizi ni baadhi ya info ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali kuhusu dada Gigy Money na michambo mingi sana ambayo inaendelea huko. Kikubwa ni kwamba ili mradi upate info nyingi sana ambazo zinahusu mastaa wa Bongo, zidi kufuata Top Level TZ, lakini ili mradi utishe zaidi, bonyeza alama ya subscribe, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don.
Ndoleli TZ. Alafu chengine kwa ushauri wa bure kabisa wafuatiliaji wa Top Level TZ, unajua mahusiano ni baina ya watu wawili. Kwa hiyo ukiona watu wawili wamegombana alafu akakufuata kukuomba ushauri, usiwape ushauri wa kubomoa. Wewe tu mwambie, unasikia mzee, huyo ni mke wako. Hebu jaribu kufikiria kitu gani cha kufanya, au sio? Bye bye. Huo ndio ushauri wangu wana Top Level TZ.
Bwana, huyo ni Dr. Love, unamuita Mr. Ndoleli.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbe right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.